Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza na Bongo Trending. Yes, jana tuliwekea habari inayohusu mapenzi ya jinsia moja ama ushoga nchini Tanzania. Tulipata kusikia mtaalamu wa masuala ya dini pamoja na mila na utamaduni akizungumzia kiundani, lakini pia wananchi walitoa maoni yao. Sasa hii leo waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kangi Lugola, yeye amesema kwamba watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja ama mashoga nchini Tanzania hawatishiwi amani. Ndiyo, Kangi Lugola amewahakikishia usalama wa mashoga nchini Tanzania. Sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema kuwa wapenzi wa jinsia moja hawapo hatarini nchini Tanzania. Sasa Lugola amesema japo ushoga ni kosa kisheria, ni kosa la jinai nchini Tanzania, wanaojihusisha na vitendo hivyo hawatishiwi maisha na wala hawakimbii nchi ya Tanzania. Sasa akiwa akizungumza na gazeti la serikali la Habari Leo, Lugola amekanusha kuwa wapenzi wa jinsia moja wapo hatarini. Kangi Lugola amesema hofu inastahili kuondolewa nchini Tanzania, hususan kwa watu wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja. Na mnukuu anasema, ninachokisema ni kuwa Tanzania ni salama na hakuna mtu yoyote anayeweza kusema kuwa si salama, bali ya kuwa na vigezo husika. Kwa mtu yoyote anayehatarishwa maisha yake, basi anapaswa kwenda polisi, na mimi sijapata taarifa zozote kutoka polisi zinazoeleza kuwapo kwa mazingira hatarishi ya watu hao, alinukuliwa akisema Mheshimiwa Kangi Lugola. Lakini hata hivyo, wakati Lugola akitoa hakikisho la usalama wa mashoga, watu 10 wameshakamatwa na polisi Zanzibar kwa tuhuma za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti kuwa wanaume hao 10 wamekamatwa Jumamosi iliyopita katika ufukwe wa Pongwe walipokuwa katika harusi ya mashoga. Wengine 6 walifanikiwa kuwatoroka polisi. Yes, Zanzibar huko. Sasa nanukuu hapo, anasema polisi walifika eneo la tukio baada ya kupewa taarifa na wananchi kuwa kuna harusi ya mashoga inaendelea. Watu hao wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Chwaka, inasema ripoti ya Amnesty. Sasa sababu hawajakamatwa wakiwa wanafanya ngono, naibu mkurugenzi wa Amnesty kwa kanda ya Afrika Mashariki Saif Magongo anahofu kuwa watalazimishwa kufanyiwa vipimo. Serikali ya Tanzania imejitenga na kampeni ya Paul Makonda dhidi ya ushoga, ambako wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitangaza kuanza kampeni dhidi ya ushoga na kuunda kamati ya watu 17. Makonda alisema haki za mashoga hazitambuliki kama haki za binadamu nchini Tanzania na kuzitaka nchi zinazotetea vitendo vya ushoga kuja kuwachukua mashoga na kwenda kuishi nao kwenye nchi zao. Sasa baada ya kauli hiyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ilitoa taarifa kuwa huo sio msimamo wa serikali bali ni mawazo ya Makonda pekee. Sasa taarifa hiyo ilisema Tanzania itaendelea kuheshimu haki zote za kibinadamu kama inavyopatikana na katiba ya nchi pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imesaini na kuidhinisha. Na mtazamaji wa Bongo Trending na Habari Kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola amesema kwamba mashoga hawako sehemu hatarishi ama Tanzania sio sehemu hatarishi kwa mashoga, kwa maana kwamba shoga yoyote ambaye yuko mtaani yuko sehemu salama kabisa. Nini maoni yako wewe kama Mtanzania? Nini maoni yako wewe mtazamaji? Fanya kwa comment hapo chini, lakini pia kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi na kubonyeza kilama cha kengele pale ili kupata habari zetu nyingi na nyingine zitakazokujia. Asante sana kwa kutazama, endelea kuwa na sisi.